Hali iliyokuwa inajitokeza mgonjwa anapokuwa ameshafika hatua ya kuwekwa ICU, kama anatokea katika eneo ambalo hakuna huduma ya uangalizi ya aina hiyo, maana yake uwezekano wa kunusuru maisha yake unakuwa umeisha sana. Mheshimiwa Rais, umeyafanya haya kwa kuwapenda Watanzania na kuwajali maisha yao. Mheshimiwa Rais, tunaenda kununua na vifaa vyake vya kisasa kwenye hizo ICU zote 72 zinazoenda kuongezeka, na fedha yake tayari imeshatengwa takriban bilioni 54. Mheshimiwa Rais, tunakwenda kujenga miundombinu ya kutolea huduma za dharura za kisasa, zile EMDs, katika hospitali ya taifa, hospitali za rufaa, mikoa na baadhi ya wilaya, mikoa yote na baadhi ya wilaya ambazo ziko katika maeneo ya kimkakati, zikiwepo ambazo ziko pembezoni, ambazo ziko mbali na hospitali za kisasa na zile ambazo zinapitiwa na maeneo ya ajali, pamoja na yale ambayo yako katika population kubwa, pamoja na kwamba sio mkoa. Jumla zinaenda kuongezeka hospitali 105 kwa mpigo kutoka 10 zilizokuwa na facility ya aina hiyo kwa mpigo. Mheshimiwa Rais, tunaenda kama ambavyo wote tunakubaliana, jambo lingine ambalo ni la muhimu sana katika kukabiliana na jambo hili ni huduma, ni upatikanaji wa magari ya kubebea wagonjwa, ambulances. Mheshimiwa Rais, tunaenda kupata ambulances 20 za kisasa ambazo katika nchi yetu tuliwahi kuwa nazo 2 tu. Tunaenda kuongeza 20 kwa mpigo, na tunaenda kuongeza ambulances za kawaida ambazo zitaenda kwenye halmashauri zetu 375. Kwa wastani wa kila halmashauri na maeneo ya kimkakati yanaenda kupata ambulance moja moja, lakini pia na magari ya huduma za chanjo 214 kwa mpigo, ili huduma hiyo na yenyewe iweze kufanyika. Mheshimiwa Rais, kwa kazi uliofanya unaenda kuweka mfumo wa usambazaji wa hewa tiba ya oxygen, manifold system, ambapo katika hospitali zetu mnaona watu walikuwa mgonjwa inabidi akiwa anatembezwa na kifaa cha gesi yake iwe awe anazunguka nacho. Tunaenda kuweka katika hospitali 82 kwa mpigo. Kwa maana hiyo taifa, rufaa na mikoa yote na baadhi ya wilaya zinaenda kupata huduma hiyo ambayo ni ya kisasa kabisa, ili watu wetu waweze kupata huduma katika hali ya kisasa namna hiyo. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nilitangulia kusema na pacha wangu amesema habari ya mitungi ya gesi, tunaenda kununua mitungi ya gesi 4640 ambayo inaenda kusambazwa katika hospitali zetu karibu taifa, rufaa, mikoa yote na baadhi ya wilaya, ili kuweza kunusuru maisha ya watu wetu. Na tunaenda kujenga oxygen generating plants, mitambo ile tunaenda kusimika mitambo ile ya kuzalisha hewa ya oxygen, hewa tiba, ambapo katika hospitali zilizokuwepo na vifaa vya aina hiyo zilikuwa 4 tu. Wewe Mheshimiwa Rais, katika muda huu unaenda kukamilisha ziwe 44. Kwa maana hiyo unaenda kuongeza 40 kwa mpigo. Yaani hospitali kuanzia taifa, rufaa na mikoa yote na baadhi ya wilaya inaenda kusimikwa mitambo hiyo ambayo lengo lake itakuwa ni kwenda kunusuru maisha ya watu wetu kwa mara moja. Mheshimiwa Rais, kama ilivyokuwa kwa madarasa, katika janga hili, moja ya hatari uliyoielezea katika kwa namna ya swali wakati unatutuma, ulisema hivi kuna wagonjwa bado wanalala wawili wawili, hivi ikitokea mmoja kule alikotoka alikuwa ameathirika itakuwa hali gani? Lakini licha ya hivyo pia kuna